Uchaguzi wa Jumuiya ya Wazee Wilaya ya Wete umemalizika salama kwa kufuata misingi na taratibu za uchaguzi kwa kutoa haki kwa wagombea. Mapema akizungumza na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Wete kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa Ismail Ali Juma amewataka wajumbe kuwa watulivu na kuzingatia misingi ya chaguzi ili uchaguzi uweze kumalizika katika hali ya amani.
Unatoa wito na nyinyi mujitahidi tufanye uchaguzi katika mazingira ya amani na utulivu na haki kabisa. Kwa hivyo muwe watulivu kama mlivyo watulivu sasa hivi.
Nao baadhi ya wagombea na wajumbe wamesema uchaguzi umemalizika kwa salama na kuahidi kushirikiana na mwenyekiti mteule katika kuendeleza Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli uchaguzi wetu umeenda vizuri, sikuona figisu aina yoyote. Wajumbe walitulia kwenye ukumbi na kura zilipigwa kwa uangalifu sana, wasimamizi walikuwa ni madhubuti. Kwa maana hiyo sikuona kwamba kuna dosari ya aina yoyote, na tumemaliza uchaguzi salama, safi, na wagombea wamejaribu kueleza kile ambacho huwa kimetendeka kwamba ni safi, hakuna tatizo. Wito wangu kwa viongozi wenzangu, tunapoingia kwenye majukumu haya ya uongozi, tukumbuke kwamba kuna kushinda na kushindwa. Ukishashindwa kubali umeshindwa. Hii ndio falsafa moja ya chama chetu cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kwamba yani kina demokrasia. Kwa kweli uchaguzi wa leo tarehe 25 wa wazazi, uchaguzi umekwenda vizuri mno. Hakuna figisu ya aina yoyote ambayo kwamba yani imetokezea kwa hata nafasi moja.
Gari moja ya jimbo la Kojani walifanya kampeni baada ya kufika na wakaamua tu kwamba wasimpe mwenyekiti mkongwe, kitu ambacho mwenyekiti mkongwe amesimama mbele ya mkutano amekilalamikia. Lakini hiyo si issue sana kwenye uchaguzi, kwa sababu ridhaa ya watu wakishaamua kumpa mtu ambaye wanamtaka na kama amefanya kampeni basi inaruhusika, ila tu mwenyewe amelalamika, lakini uchaguzi umekwenda vizuri.
Asha Salim, Sajuki Online TV.